Wapenzi wa Bwana, hamjambo? Hamjambo tena. Nina furaha siku hii ya leo kuweza kuwa mahala hapa na ili tukaweze kushiriki pamoja katika sabato hii ya leo, na ninashukuru Mungu kwa maana ni siku ya kipekee ambayo ameweza kutujalia sisi, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema zake nyingi, ni kwa upendo wake mwingi alio nao kwetu, ambao umeweza kutufanya tukaweza kufika mahala hapa. Na pia mimi kuweza kusimama mahala hapa sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa nguvu zake. Na pia me standing here, it is because of the prayers ambazo wengi wamekuwa wakiomba kwa ajili yangu nikaweze kuwa nikisimama hapa siku hii ya leo. So me being here, it is that answered prayer ambayo wewe uliye hapa uliweza kuomba ili Mungu akaweze kunitumia siku hii ya leo. Tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati wako, tunakuomba ili ukaweze kunena. Mungu, chochote ambacho kinaweza kutuzuia sisi tuweze kusikia sauti yako, Mungu, tunakuomba ili ukaweze kuondolea. Kuwa pamoja nasi, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Topic yetu ya leo inasema, "Here I am, send me." I took a step to church and the church gave me steps to Christ. I remember very well the very first time the Holy Spirit compelled me to utter these words. It was right after receiving my baptism as a confirmation that I have received Christ as my personal Savior and that I have forsaken the ways of the world and I have chosen to pursue the cause of Christ. I still remember very well, prior or before my baptism, how empty I felt. Oh yes, I still remember how I knew nothing about the scriptures and little about the power of prayer. But I thank God for the church, for it received me just the way I was. I thank God for speaking through Pastor Kamutu and making me come into that realization that a heart without Jesus is a vacuum. I keep on thanking God for the books and the reading materials that the church gave unto me, and the prayers that the church made for me. For I remember back then, I used to be an unreader. I sometimes wonder how I survived my high school life. But right now, I thank God for I am a living testimony that God answers prayers. But right now, I keep on thanking God because you see me that used to hate reading. Reading became part and parcel of me to a point that I cannot stay a day without reading. I that used never to have hope in me, right now I am standing here to deliver a message of hope. I that In locating books of the Bible or even reading the Bible. Right now, I have little or even much scriptures to share with you. And please get me right in this. This did not happen to me because of my willpower, but this happened to me because I chose to submit to the will of Him who has the power. Brothers and sisters, I want to tell you that maybe you are struggling to fill a gap that you may be feeling that is in you. I want to tell you that maybe you are struggling to overcome a certain temptation or a certain addiction, or you are going through some form of addiction. Brothers and sisters, I want to tell you that today God is calling you to submit and commit your ways unto the Lord. And I want to assure you one thing, that it will never be the same again. The song that we have just sung, Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari. Nakumbuka wimbo huu mara yangu ya kwanza kuweza kuusikia ilikuwa ni wakati ambapo my late mom Penina alikuwa ni mwinjilisti wa vitabu. Aliweza kunialika katika kanisa lao la Utidini kule pande za Masii. Na wakati ule ilikuwa ni baada miezi kama mitatu miwili baada ya kuamini kwangu. Na nakumbuka nilipoweza kuenda katika kanisa lile, huo wimbo waliweza kuimba, na wimbo huo uliweza kunigusa sana katika moyo wangu. I remember from that moment onward, that became my best song. And I remember I could sing it when I'm walking, I could sing it when I'm sitting. And each and every time I was tempted to sing or I had the urge of singing, that is the song that I could sing. And there's this part in that song that ilikuwa inanigusa moyo wangu sana. Na sehemu hii ilikuwa ni mahali ambapo inasema, "Nipo Bwana nitume." You see, the song inapoanza inasema, sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari. Mavuno yanakawia na Mungu anangoja asikie nani atakayejibu. Nipo Bwana nitumie. Each and every time nilipokuwa nafika katika that part ya hiyo ya kusema ya kwamba nipo Bwana nitumie, kama nilikuwa nimeketi chini, I remember very well I used to stand and I used to raise my hand and I used to tell God that here I am, Lord, send me. And then huo wimbo niliendelea na kuuimba hadi wakati ambapo ndugu yangu Alex wa sehemu tu za huko Utidini, alikuwa ni mkubwa wa youth, sijui ama sasa hivi bado anashikilia kiti kile, but nakumbuka wakati huo tulikuwa na mkutano hapa kanisani Machakos Central, na niliweza kupatana na yeye na akaweza kuniambia ya kwamba Paul, Aweze kuja kuhubiri katika kanisa letu. Kumbuka, I'm still new in Adventism. I'm still new in learning on how to open the scriptures. I'm still new in getting that assurance that God really answers prayer. Now, when in still that newness, Alex is here telling me, Paul, ninapenda uweze kuja kanisani kwetu ukaweze kuhubiri. I was like, wait, brother, what are you telling me? Siyo kanisa najua ya kwamba kuna watu ambao wamekaa miaka 20 pale katika kanisa. What on earth, mimi ambaye niko na miezi 3 ninaweza kwenda kuombea mtu ambaye ameweza kukaa kanisani miaka 20? Na basi nikamwambia Alex, okay, mimi at that time aliweza kuniambia hivyo, ili haku specify wakati ambapo nitakwenda kuhubiri. And so back in my mind nilikuwa nafikiria ya kwamba it is 2-3 months to come, that is when I will go to preach. But to my surprise, that day was on a Sunday wakati nilipatana na Alex. But to my surprise, on Monday morning I received a call. Sio kitu nilikuwa nimezoea, because at that time nilikuwa nimejiseclude, nilikuwa nimejialienate na mambo mengi ili niweze kupata wakati niweze just to commune with God. Na nikaweza kushindwa simu, nani amenipigia simu asubuhi hii ya leo? Na nilipoweza kwenda kuangalia, nikapata ni ndugu yangu Alex ananipigia simu. Na basi nikaweza kuchukua simu na nikamwambia, akaniambia, Paul, habari yako? Nikamwambia nzuri sana. Ningependa ujitayarishe because on Sabbath ni wewe utakuja kuhubiri. Oh my God. On Sabbath? You mean on Sabbath, hii Sabato inakuja, mimi nikuje kuhubiri? Okay, that thing ilinipata wakati ambapo sikuwa natarajia, na kwa hivyo nikaweza kumwambia Alex, hebu nipatie muda kwanza niweze kufikiria na nitakupatia jibu on Wednesday, ama nitakuja ama sitakuja. Na basi hiyo siku nikaendelea, Alex akaniambia hapa hakuna shida. Na basi mimi nikaweza kuendelea na kazi zangu ambazo nilikuwa nazifanya pale. Na nilipokuwa naendelea na kazi, ule wimbo ukarudi, sauti ni yake Bwana, kwenda nanyi tayari, nani ambaye nitakayemtuma? Na ilipofika hii sehemu ya kusema nipo Bwana nitume, kama ilivyokuwa desturi yangu, nikitaka kusimama na kuinua mkono, nikakumbuka, wait, kuna mtu alinipigia simu jana, anaitwa Alex. Nikajiuliza maswali haya. Je, Alex aliponiita, was he calling me nikaweze kuenda kufanya kazi katika shamba lake? Ama Alex alikuwa ananipigia simu niende katika biashara yake? Nikaona hapana. Alex alikuwa ananiita nikaweze kuenda kuhubiri. And so this thought came in my mind. Nikasema, wait, this cannot be Alex. Nikasema, this has to be God who spoke through Alex to call me and go to minister to his children. And I thank God. After hearing that voice, I went, and that Sabbath, that was a message that was delivered to the people of God. Brothers and sisters, ningependa tuweze kurudi katika maandiko na tuweze kusoma mstari huo ambao Isaiah chapter 6 verse 8 unasema hivi: Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then I said, Here I am, Lord, send me. You see, Mungu anaita watu ili wakaweze kutumika katika shamba lake. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye alitupatia uchaguzi wa kuweza kuchagua, ni Mungu ambaye anapoita anatarajia uweze kukubali ama uweze kukataa wito huo. Na siku hii ya leo ningependa tuweze kuzungumzia watu wawili ambao wote ni watoto wa Mungu na ambao wote ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, ambao wote waliweza kuisikia sauti ya Bwana, lakini mmoja akasema ya kwamba hayuko tayari kuweza kuisikiza na mwingine akaweza kusema ya kwamba nipo Bwana nitume. Na basi ningependa tuweze kuanza na mtumishi huyu wa Mungu ambaye aliweza kusikia sauti ya Bwana lakini akakosa kutenda kama jinsi ambavyo ilivyoweza kumwagiza. Na ni ombi langu baada ya mafundisho haya uweze kujiangalia, je, mimi pia kama mtoto wa Mungu, mimi pia kama mtumishi wa Mungu nimesimama katika pande gani? Naomba tuweze kuelekea katika kitabu cha Jonah. In the book of Jonah, Jonah starting from verse 1 to 3. Jonah chapter 1, starting from verse 1 to 3. Let us pray once again. Father, it is only by you that this message can come home. It is only by you that this message can pierce our hearts and transform us to be like you. So God, we pray that your Holy Spirit can move within us and in our hearts. In Jesus' name we pray. I'm reading. Inasema, now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, I repeat, now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying. Brothers and sisters, katika tu huo mstari wa kwanza tumesikia sauti ya Bwana ama hatujaisikia? Sauti ya Bwana tumeweza kuisikia kwa sababu Mungu mwenyewe aliweza kuzungumza na nani? Na Jona. Na mahali ambapo panapotoka mazungumzo ni mahali ambapo panatoka sauti. Kwa sababu ya kuzungumza kwangu ndiposa mnaposikia sauti. Na kwa hivyo vivyo hivyo Jona aliweza kusikia sauti ya Bwana. Na verse 2, agizo ambalo alipewa ndilo hili: Arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before me. But Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid the fare and went down into it to go with them to Tarshish, where from the presence of the Lord. You see, mimi kama kuna Vya kutaka kuchekesha watu, lakini huwa anaingia tu katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, na hapo penyewe napata sarcasm in its realest nature. See, not people acting, but in its real nature. You see, this is a man of God, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu ameweza kumchagua, na anaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikimwambia ya kwamba amka uende sehemu zinaitwa Nineve, maana kuna kazi ambayo unayotaka uweze kuifanya mahala pale. Huyu mwanadamu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anamjua huyu Mungu, kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Zaburi 139 verse 7 to 9, Zaburi 139, Zaburi 139 verse 7 and 9, sikia maneno haya inasema hivi. This is David speaking, and David existed before Jonah. So haya maneno kuna possibility ya kwamba Jonah aliyasoma, na inasema hivi: where can I go from your spirit? This is David asking, where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? If I ascend into heaven, you are there. If I make my bed in hell, behold, you are there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost part of the sea, even there your hands shall lead me. Mtumishi wa Mungu ambaye kuna uwezekano aliyasema maneno haya katika kitabu cha Jona, aliposikia sauti ya Bwana aliamua kuenda kukimbia, kujificha wapi? Pale ambapo tunaambiwa ya kwamba mkono wa Bwana utamuongoza. Can't you see some sarcasm in that? Can you see the irony in it? Yaani wewe unajua ya kwamba Mungu hata uweze kujificha wapi atakuwa anakuona, lakini bado sijui huyu jamaa alikuwa anasahau, ni alikuwa ni mtu ambaye ama he was a prophet ambaye hakuwa ni a reader, ama alikuwa ni wa namna gani? Kwa sababu mimi siwezi kuelewa ni namna gani aliweza kusikia sauti ya Bwana na kuamua kukimbia akajificha uso wa Bwana. Sikia ndugu yangu, Jona alipokimbia, ukweli ya kwamba in this life every choice that we make, it has its consequences. There is no choice ambayo utakayo make ambayo itakosa kuwa na consequences zake, kwa sababu unaposoma kuanzia verse 4 tutaanza kupata consequences za Jona kuamua kukimbia kutoka kwa kusikia sauti ya Bwana. Inasema hivi: but the Lord sent out a great wind on the sea, and there was a mighty tempest on the sea, so that the ship was about to be broken up. Then the mariners were afraid, and every man cried out to his God, and threw the cargo that was in the ship into the sea to lighten the load. But Jonah had gone down into the lowest parts of the ship, had lain down and was fast asleep. Wow. Jona akaamua kukimbia kukosa kusikia sauti ya Bwana ama kukimbia kazi ya Mwenyezi Mungu, na kwa kukimbia kwake consequences zikaanza kumfuata. Na tunaambiwa ya kwamba punde tu alipoingia katika merikebu na ili akaweze kuelekea sehemu zingine, palianza kutokea vurugu. Ndugu zangu, ningependa kukuambia ya kwamba maybe matatizo yaliyo katika nyumba yako maybe ni kwa sababu uliweza kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu lakini ukajificha.
Maybe wewe mzazi, yule mtoto wako anayeasi ni kwa sababu Mungu aliweza kuzungumza na wewe ukaweze kumlea yule mtoto wako kwa njia ambayo inayofaa, lakini you chose not to hearken to the voice of Lord. And that's the reason as why maybe in your family or even in the church that there are so many troubles. The moment the sea ama hiyo bahari wakati ambapo ilianza kuwa na msukosuko, ilikuwa ni kwa sababu Yona alikuwa pale ambaye alisikia sauti ya Bwana na akakosa kutenda sawasawa na mapenzi yake. Na pale katika merikebu hiyo palipoweza kutokea matatizo haya, tunaambiwa ya kwamba watu hao waliweza kushtuka na wakaanza kufikiri ya kwamba maybe matatizo ambayo yanafanya bahari ikaweze kuwa na matatizo ni ile mali ambayo tumelewa. Lakini niweze kuuliza swali, je, ni mali ambayo iliyokuwa katika merikebu ndiyo iliyoweza kufanya bahari iweze kuchafuka? La hasha. Lakini tunaona ya kwamba watu hawa waliweza kuchukua mali yao na kuifanya nini? Na kuitupa. Je, hiyo ni hasara ama si hasara? Ni hasara. Ndugu yangu, ningependa kuambia siku hii ya leo, wewe kijana uliye mahala hapa, kutokusikia sauti ya Bwana wakati kama huu, it will cost you. I am not here to threaten anyone, but I am here just to share that which God has sent me to share unto this place. Ya kwamba wakati ambapo utakapoghairi, wakati ambapo utaweza kutenda kinyume na mapenzi ya Bwana, it is true that it will cost you. I keep on talking and I keep on seeing of parents who have wasted their monies or their funds trying to rehabilitate their children ambao wameweza kuingia katika madawa ya kulevya. Swali niweze kuuliza, mama yako alikuwa hapo wakati ambapo ulianza kutumia madawa haya? Na je, pesa hizi ambazo zinatumika katika kuanza kukurehabilitate, hizo ni pesa ambazo zingetumia kukusomesha ama pia kusomesha watoto wengine? But because ulichoose not to listen to the voice of God, or anybody chose not to listen to that voice of God, ndiposa unaona ya kwamba resources ambazo zingetumika kwa njia ambayo inayofaa zinaenda kutumika katika njia zingine zisizofaa. It is true that in the church we are flooded with ladies or even with people who they end up having unwanted pregnancies. Why is it so? Because in the church, I believe, I'm new in the church, I'm just 3 years old in the church, so I may not know, I may not know, ama wale ambao walilelewa katika kanisa waliweza kufundishwa ya kwamba kuzini siyo tabia ya Mkristo. There is a verse in the book of Proverbs that says, train up a child in the ways of the Lord, and when he will also grow, he will never depart from God. For so I believe that the parents ambao walio mahala hapa ni ambao waliweza kuchukua jukumu hili na kuweza kuwafundisha watoto wao, lakini watoto wao wakaweza kugairi, maybe wengine wakaweza kugairi na wakaweza.
That lust in me. And that's the reason as why even in our country today, we have so many cases of unwanted pregnancies. Why? Because people chose not to hear the voice of God. There is consequences in not listening to the voice of God. And listening to the voice of God, I want to tell you, my brothers, it will save us from many losses. I want us to go still in the book of Jonah, chapter 1, verse 10 to 12. Tukaweze kuangalia baada ya matatizo kuweza kuingia katika merikebu kwa sababu ya Jona kukosa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, ni nini kilichoweza kutokea? I read verse 10. Inasema, "Then the men were exceedingly afraid and said to him, 'Why have you done this?' For the men knew that he fled from the presence of the Lord, because he had told them." Verse 11, verse 12. And he said to them, 'Pick me up and throw me into the sea. Then the sea will become calm for you. For I know that this great tempest is because of me.' Ndugu zangu, let us note that it is because ya kutokusikia sauti ya Mwenyezi Mungu ndiko kulikofanya Jona ama merikebu ama bahari ikaweze kuwa na matatizo. Na ukweli Jona aliweza kukubali ya kwamba aliweza kufanya makosa. In this life we make mistakes. Even in my journey of salvation, in my journey of my Christian life, it is true that I have made mistakes. But the problem comes when you choose to admit that mistake. That it is the turning point. You see, ukisoma kitabu cha Jeremiah chapter 3, sitasoma pale, just quoting that. Chapter 3 verse hapo 10, 12 hapo anasema, "Go and tell the Israelites that they have turned away from me." Na kitu cha kwanza anasema ya kwamba hata watakaporudi sitawaangalia kwa hasira. Na verse 13 anasema ya kwamba only acknowledge your iniquity. Brothers and sisters, kuna watu ambao ni ngumu sana kwao kukubali dhambi. Unaona ya kwamba ukweli mtu ameweza kutenda dhambi, lakini sijui maybe ni juu ya kiburi, maybe sijui ni kutokuelewa, ama maybe ni kwa sababu hana ufahamu. Because by the way, ukisoma hapo nyuma, Jona alipoingia katika merikebu, he was dead asleep. Did you notice that? Ya kwamba alipoingia katika merikebu, he was dead what? Asleep. The Bible tells us that the dead knows what? They know nothing. Na ukweli ni ya kwamba wakati ambapo siko katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, wakati ambapo nimejitenga mbali na Mwenyezi Mungu, it is true that I am spiritually dead. Na kwa sababu the dead knows nothing, mimi ndio maana unapata ya kwamba watu wengine hata wanapotenda dhambi hawakubali ya kwamba wametenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui, maana wenyewe wamefanya nini? Wamekufa kiroho tayari. But this is not my prayer that in this church or even to the professed people of God that should exist people ambao wamekufa kiroho. Nashukuru Mungu kwa sababu Jona Aliweza kurealize ya kwamba aliweza kutenda dhambi na akaweza kukiri na akasema ya kwamba ukweli nimeweza, ni mimi nimekosa haya matatizo yaliyo hapa. Could you also, you youth that is here, can you also today, maybe pale katika familia yenu kuna matatizo ambayo yalitokana na wewe. Me, I challenge you today to go kwa njia ya unyenyekevu, ukaambia yule ambaye mliyekoseana, ukamwambia ya kwamba nakubali ya kwamba matatizo haya ambayo yanayotokea katika familia yetu ama katika kanisa letu ama pia katika organization yetu ni kwa sababu ya kutokusikia kwangu. But kitu ambacho nitakushangaza unaposoma the same verses, verse 12, Jonah, let me repeat that verse. Inasema hivi, and he said to them, pick me and throw me into the sea. Oh my goodness. Ni hawa watu walichukua Jona wakamweka kwa merikebu. Eh? Na mbona sasa anawahusisha wakaweze kumtoa? Jona alijichukua kwa dhamira zake akajiingiza katika nini? Merikebu. Lakini sasa anapotaka kutoka, anataka kuhusisha watu wengine wafanye nini? Brothers and sisters, let us not be a nuisance to our parents, to our families, to a point of provoking them to throw us into the world. These people, they realize that this is the person ambaye analeta matatizo katika merikebu yetu. Maybe mzazi wako, maybe ndugu yako ameweza kurealize ya kwamba ndugu yangu huyu ndiye chanzo cha kuleta matatizo katika nyumba yetu. Let us not provoke them to a point of leaving them. Unajua kuna wazazi ambao ninawajua wamefika kiwango ya kwamba watoto wao wamewasumbua kiasi ya kwamba wakasema ninamwekeia usunde, ninamwekeia ndi, nikimwachia nini ulimwengu. Yaani mzazi ametoka na nini na mtoto wake kiasi ya kwamba amemwachia nini. In other words, yule mzazi ameamua kutupa ule mtoto kwa nini? Katika dunia ama katika bahari. Ndugu yangu, I want to tell you one thing. And I read from a quote of Ellen G. White, the book The Great Controversy, the topic of the origin of evil. Anasema hivi, the law of love being the foundation of the government of God, the happiness of all created beings. It said all, and I prolong it, all, not a little, but all created beings depended upon their perfect accord with its great principles of righteousness. God desires from his creatures the service of love homage that springs from an intelligent appreciation of his character. Our God is not a tyrant God. Our God is a God that gives us a reason to worship him. Our God is the kind of God anayekwambia ya kwamba njoo tusemezane pamoja na wewe. Unajua mimi kila wakati ninapotoka nje na kuweza kwenda kule nje huwa napatana na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni agnostic, kuna watu ambao ni atheist, kuna watu ambao ni Wakristo, na hawa wote ninapopatana na wao, I never point fingers at them. Why? When I go to an atheist, I meet an atheist, I never point fingers at him and start telling him that he who says that there is no God is a fool. I always pray that Mungu asiweze kunili nikaweze kuquote maandiko kama yale. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kuamua kwake kukuwa atheist ni kwa sababu maybe hajawahi ona sababu. Ndiyo sababu ziko, lakini bado hajafunguka macho aweze kuona nini? He Sababu. Na kwa hivyo huwa naomba Mungu aweze kunitumia ili kupitia kwangu ama kupitia kwa watu wengine mtu huyu akaweze kuona sababu ya kumwabudu Mungu. Because God wants us to worship him out of intelligent appreciation of his character. Anazidi kusema hivi, he takes, and please note down, hii anasema he takes no pleasure in false allegiance, and to all he grants freedom of will, that they may render him voluntary service. Mungu hapendezwi na kazi ya kusukumiwa. Jona alipotambua makosa yake, aliamua kuhusisha watu wengine wakaweze kumsukuma. Kuna uwezekano wewe kijana uliye mahala hapa unangoja uweze kusukumwa ili ukaweze kuenda katika kazi ya Bwana. I am sorry, because that is against the principles of God. The principles of God huwa zinataka uweze kumfanyia Mungu kutokana na upendo ambao ameweza kuupanda ndani yako. Na ndugu zangu, I want to tell you one thing. Because Jonah aliweza kulazimishwa ama after Jonah kupatana na matatizo ambayo aliyopatana nayo, haya matatizo yenyewe yaliweza kumsukuma kuweza kufikia kuenda kufanya kazi ya Bwana. So it is circumstances that forced Jonah. It is not love. It is circumstances. It is problems ambazo ziliweza kumfanya Jonah akaweza kuenda kuattend kazi ya Bwana. Maybe wewe uliye mahala hapo unayeigairi sauti ya Bwana, God will allow problems to come in your life. And through those problems, they will gear you, they will push you to go and attend to his work. Na kwa sababu Jonah kutenda kazi kwake, because ukiread the whole chapter, later on Jonah aliweza kujitoa na kuweza kuenda katika kazi, na tunaambiwa ya kwamba the response ya Jonah kuweza kuenda katika kazi, it was not because of love, it was not of free will, but because circumstances ziliweza kumfanya akaweza kuenda kutenda katika kazi hii. Na hapa hata alipoweza kuenda kufanya kazi hii, unaposoma chapter 4 verse 1, kuna kitu kinasemwa pale, anasema but it displeased Jonah exceedingly and he became angry. Unaposukumiwa kufanya kitu, mara mingi kitu hicho huwa hukifurahii. Kwa sababu Jonah alifanya kusukumiwa kutenda kazi ya Bwana, ndio maana hata baada ya watu kuweza kuongoka, hata baada ya watu kuweza kukiri makosa yao, Jonah hakuweza kufurahia. My brother and my sister, I want to tell you, the moment utakapotumika ama utakapotenda kazi ya Bwana ukiwa umefanya kusukumiwa, ukweli ni ya kwamba you will never like it. But I thank God because ukisoma katika kitabu cha Jeremia chapter 7 verse 23, naomba tukaweze kusoma sote. Jeremia chapter 7 verse 23, kuna mambo anayoyasema pale. Jeremia chapter 7 verse 23 anasema hivi: but this is what I command them, saying. This is what God is commanding us. And he is saying, obey my voice, and I will be your God, and you shall be my people, and walk in all the ways that I have commanded you, that it may be well with you. Praise God. Mungu anasema ya kwamba tii sauti yangu Na mambo yako yatakuwa ni mazuri. Je, dunia hii ni nani ambaye hapendi mambo mazuri? And if kuna uwezekano ya kwamba hupendi mambo ya mazuri, Mungu anakwambia taste and see. Just taste and see. Unajua kuna watu ambao maybe hawapendi vyakula because walisikia watu wakisema vyakula hivyo si vizuri, but I go and tell you, just taste and see. Mungu anakwambia just do what? Taste and see that the Lord is good. I want to see, contrary to Jonah, we have another prophet of God ambaye alipoisikia sauti ya Bwana aliweza kusema ya kwamba niko hapa, Bwana nitume. Na naomba tuweze kurudi katika mstari huo mkuu, the theme verse, Isaiah chapter 6 verse 8. Also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? Then I said, here I am, Lord, send me. Here we find a prophet of God ambaye alipoisikia sauti ya Bwana, kinyume na Jona, hakuweza kujificha, lakini aliweza kufunguka na moyo wake wote na akasema ya kwamba here I am, Lord, send me. And I want to tell you, it is because of this that Isaiah became one of the greatest prophets in the Old Testament. I told you, choices have consequences. Isaiah chose to obey. Pate nguvu. Yaani pasipo kujiuliza ndani yake, akaamua kufuata sauti ya Bwana, and that by itself iliweza kubring consequences. And one of the consequences it is that he became one of the greatest Old Testament prophets. Why? Because you agree with me that in the Old Testament there is no book that has clearly and strongly described the grace, the greatness, and glory of God, the virgin birth, the earthly life, suffering and resurrection of Jesus Christ, the promised Messiah. Kama kitabu cha Isaiah. It is because unajua unaposoma kitabu cha Isaiah ni kitabu ambacho hata scholars huwa wana agree ya kwamba ni kitabu cha maajabu. Kwa nini? They call it first like the mini Bible because the book of Isaiah, it consists of 60 what? 66 books. The same way the Bible consists of what? Is it 66 books? Hello? The same way Isaiah, the same way he has, let me just confirm, 66 books. The same way the Bible has 66 what? Books. The same way the Bible, the first Testament, ama the first, the books of the Old Testament, they talk about the judgment, they talk about Christ in symbols. But the New Testament, it brings out the Christ himself in person. The same way if you look in the book of Isaiah, the first 39 chapters, they speak of the same, but the last, they bring out the glory of God in the man Jesus Christ. And I want to tell you, because of Isaiah kuweza kujitoa katika kuweza kutumika katika kazi ya Bwana, hata wakati ambapo kulikuwa na matatizo. Ukweli ni ya kwamba unajua kuna this misconception I used to have kabla ya kuweza kuingia katika Ukristo, ya kwamba kwa Yesu ni tambarare. My friend, Mimi sijui huyu ni Yesu gani ambaye kwake hakuna, unapoingia katika unapomkubali hakuna matatizo. Ukweli ni ya kwamba kabla ya kuamini kwangu nilikuwa na ndugu zangu ambao tulikuwa tunapendana sana, lakini baada ya kuamini, hapo ndipo ilipokuwa chanzo cha kuanza ndugu zangu kuweza kunichukia. Je, hiyo ni tambarare ama hapo kuna milima? Hiyo ni nini? Ni milima. Kwa hivyo ukweli ni ya kwamba me I won't tell you ati nisimame hapa nikwambia ya kwamba ati maybe ingia katika kazi ya Bwana utapata changamoto. Ukweli ni ya kwamba changamoto utafanya nini? Utazipata. Vivyo hivyo Isaiah aliweza kupata changamoto, lakini what kept him going? Can you please go with me in the book of Isaiah chapter 40 verse 39, verse 31, and ili tukaweze kuona ni nini ambacho kiliweza kumfanya Isaiah a keep on going despite all the challenges ambazo aliweza kuzipata. Isaiah anasema hivi, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. My brothers and sisters, ninataka kukuambia siku hii ya leo ya kwamba ukweli ni ya kwamba kuna katika safari hii ya wokovu, maybe kuna wakati ambapo utasikia ya kwamba unalegea, lakini Mungu anasema ya kwamba but those who wait upon Lord, they shall be what? They shall be strong. They watakimbia na hawataweza kufifia. Ndugu yangu, ninakwambia ya kwamba Mungu huyu ambaye anayetuita anatuambia ya kwamba he will strengthen us. And because he knows that we are weak, there's a promise that he gave through Isaiah. In the same book, chapter 42 verse 16, anasema, the last line, ama tuacha tu nisome the whole verse, inasema, I will bring the blind by a way they did not know. I will lead them in paths they have not known. I will make darkness light before them and crooked places straight. These things I will do for them, and I will not forsake them. Because God knows that we are weak. Ukweli ni ya kwamba hata mimi wakati mwingine huwa nalegea, lakini Mungu kwa sababu anajua ya kwamba I am prone kuweza kusikia ulegevu, anasema ya kwamba I will not leave you. My sister, God says that he will not leave you. Mungu anasema ya kwamba I will not forsake you. Ni sisi huwa tunamwacha Mungu, lakini hata baada ya kumwacha huwa katika mioyo, milango ya mioyo yetu akibisha ili tukaweze kumfungulia. Isaiah, when you read in the book of Isaiah chapter 41 verse 10, maybe kuna mambo ambayo pia Isaiah yaliweza kumfanya akahisi kana kwamba anasikia uoga, lakini kwa sababu from the word go alisema nipo Bwana nitume, then this is the assurance that God gave unto him. And I want this to be your assurance to you too, that when you accept the voice of God, this is what God is saying unto you, that fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous hand. Mungu anasema ya kwamba be not afraid. Usiogope mzazi wako wakati ambapo unajua ya kwamba unatenda mapenzi ya Mungu. Nataka kukuambia ya kwamba kama mimi ningeogopa ama ningeogopa kile ambacho mama yangu aliweza kuniambia wakati ambapo nilipokuwa naamini, ukweli ni ya kwamba singekuwa mahala hapa siku hii ya leo. Because I remember very well when I went home after the camp meetings, that is back 2017 mwezi wa 8 tarehe 26. This is what my mom told me. She spoke to me in Kamba, Nthenge. Nthenge. Because the very, very first Nilimwambia mama, mako ndengola wo bwana bako watiwe uni Nthenge ungi. Kwa wale hamjasikia, nimesema niliambia mama yangu, mama, yule Nthenge, that's what they call me home, that's my second name, Nthenge. Yule Nthenge ambaye unayemuona sasa hivi si yule Nthenge uliyekuwa unamjua, huyu ni Nthenge mwingine. Akaniambia, sawa basi, kama hufuati sheria ya hapa nyumbani, toka ufanye nini? Uende. Je, is it easy kukuwa alienated na mama yako? Is it easy kumwacha mama yako? Eh? Hiyo kitu ina furaha kweli? Haina furaha. I remember I came out of that place crying, but I believe that is a testimony ambayo tutashare in the evening. So please come back in the evening. I will continue with the same story. Let us stand up with song, the last stanza of song number 107.
Roho za watu zikifa, roho za watu zikifa, tuimbe.
Ukweli ni ya kwamba kule nje roho za watu zinakufa na Mungu anakungojea wewe ukaweze kuisikia sauti hii na ukaweze kuenda kuwafikia. Hapana, usijaribu kusema ya kwamba hakuna kazi. Usijaribu kusema tu kazi yako ni kuimbisha hapa kanisani. Pale nje kuna watu ambao wanafanya nini? Wanakungoja. Na Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba utakaposikia sauti hii, sema, nipo Bwana, nitume. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru maana wewe ndiwe Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiwe Mungu ulitupenda hata wakati ambapo hatukuwa tunastahili. Wewe ni Mungu ambaye haubadiliki, na wewe ni Mungu ambaye unayesema ya kwamba tukaweze kurudi katika nyumba yako na ya kwamba hautatutizama na hasira. Ukweli ni ya kwamba mwanadamu anapokukosea, anaporudi bado there is that tendency ya kwamba anaweza kukuangalia na hasira ama pia kukukumbusha mambo ambayo uliweza kuyatenda, lakini wewe Mungu unasema ya kwamba utafuta makosa yetu. Ukweli Mungu, sisi ni wenye dhambi, tumetenda makosa kwa muda mwingi, tumetenda yale yasiyostahili kwa muda mwingi, lakini Mungu tunanyenyekea miguuni pako. Tunakuomba ili Mungu ukaweze kufuta dhambi zetu. Tunakuomba ili Mungu ukaweze kuuisha mioyo yetu. Tunakuomba ili Mungu ukaweze kutuumbia mioyo mipya, na ili Baba tukaweze kuwa na mioyo ambayo iko tayari kuweza kuisikia na kutenda sawasawa na mapenzi yako Baba. Baba, ukweli ni ya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukigairi, tumekuwa tukikataa kuisikia sauti yako na kukosa kuenda nje na kuweza kuwafikia watoto wako. Lakini Mungu pia tumeweza kuona ya kwamba
Kutokusikia sauti yako kuna changamoto mengi. Changamoto tunazozipata katika maisha yetu ni kwa sababu Baba tumekosa kukurepresent wewe kwa njia ambayo inayofaa kwa watu ambao tunaokaa na wao, na ndiposa Mungu tunakuomba ili ukaweze kutusamehea. Tunakuomba ili Mwenyezi Mungu ukaweze kutuwezesha tukaweze kusema kama Isaia ya kwamba nipo Bwana, nitume mimi. Hatuwezi peke yetu, ndiposa tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa kiongozi na mwalimu wetu. Baba, zidi kuwa pamoja nasi, zidi na kutuongoza, na iwapo kuna jambo lolote Baba linaweza kukufanya wewe usisikie maombi haya, Mungu tunakuomba ili ukaweze kutusamehea. Bariki wote walio hapa, wanarika wote walio mahala hapa. Mungu ninawakabidhi mikononi mwako. Ukweli ni ya kwamba hii ni stage ya life ambayo Baba huwa na changamoto mingi, ambayo inakuwa na mambo mengi and many transitions in life, na hizi transition Mungu huwa zinatuyumbisha kiasi ya kwamba tunaanguka katika dhambi. Mungu tunakuomba ya kwamba ukaweze kuisafisha njia yetu. Na Mungu ulisema ya kwamba ni jinsi gani kijana atasafisha njia yake, na ukasema ni ya kwamba ni kwa kulitii na kulisikia neno lako. Tufunze kujitoa maisha yetu na kukabidhi maisha yetu kwako Baba. Kina mama pia walio hapa, kina baba walio hapa na watoto wadogo walio hapa, Mungu tupatie umoja, Mungu tupatie upendo, na pia kuweza kuwakosoa wengine kwa njia ya upendo, na ili Mungu tukaweze kuwa tukitumika katika kazi yako kwa njia ambayo inayofaa. Samehe dhambi na makosa yetu, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu atubariki.
Happy Sabbath. Happy day. Natumai tumeweza kubarikiwa